Karibu JtraderFx. Video hii inahusu jinsi ya kufanya uchambuzi wa soko la forex kwa kutumia fundamental analysis. Kama tunavyojua, forex trading inahusisha njia mbili. Njia ya kwanza ni fundamental analysis na njia ya pili ni technical analysis. Hapa tutaangalia hii njia ya fundamental analysis. Fundamental analysis ni njia ya kuweza kufanya uchambuzi wa soko la forex kwa kutumia vitu viwili. Kitu cha kwanza ni event na kitu cha pili ni news, yani ni taarifa pamoja na matukio. Kwa hiyo utaingia Google, utasearch forexfactory.com/calendar, uta view website kama hii ambayo unaiona hapo. Nimewekea kibox na mshale. Okay, utaifungua. Kumbuka hii ni website tunaenda kufanya uchambuzi. Vitu ambavyo tunakuwa tunaviangalia ni taarifa pamoja na matukio, na hii website imeenda specific zaidi. Kwa mfano kama hapo unaona inaonyesha currency pamoja na inaonyesha currency, pia inaonyesha impact pamoja na event au news. Kwa hiyo kwa kuangalia hivi vitu viwili, currency, impact pamoja na news, yani tukishaingia kwenye hii website ya Forex Factory search calendar, utakutana na matukio pamoja na taarifa kubwa ambazo zitakuwezesha kuweza kufanya uchambuzi wa soko la forex. Na kitu ambacho tunakiangalia kwenye hii website ni ako kalama kekundu. Ukiona taarifa alafu ina kalama kekundu, ukiangalia katika hizi faida za alama nyekundu hapo zimewekeka faida na kalama kekundu, alafu juu imeandikwa impact. Kwa hiyo impact yake inamaanisha ni kubwa katika soko. Kwa hiyo okay, kama unavyoona hapo Euro mwezi wa pili tarehe 23, kutakuwa kuna General German Federal Election, kutakuwa na uchaguzi kwa Ujerumani. Kwa hiyo kuwepo kwa uchaguzi kwa Ujerumani lazima kutakuwa kuna effect katika euro. Ina maana pesa ya euro lazima itakuwa ina effect. Kwa hiyo hii effect tukienda katika forex pia itasababisha pia effect katika soko. Kunaweza kuwa kuna bullish au kunaweza kuwa kuna bearish. Umeona? Kwa hiyo ukiingia kufanya trading katika hii Februari 23 kwa muda huu wa saa 2:17, je, kuna impact gani ambayo utakayokuwa unakutana nayo? Kwa hiyo unaweza pia ukaiview ukaisoma hii habari kwa upana zaidi. Hapo unaambiwa every 4 years with snap election possible in between. Ukiangalia kwa kila baada ya miaka minne kuna uchaguzi kwa hiyo Germany. Okay, kwa hiyo lazima kutakuwa kuna effect katika soko. Hivyo basi kwa kuweza kujua hivyo itakuwezesha kuweza kufanya maamuzi sahihi pale unapokuwa unafanya trading. Inamaanisha kabla hujaingia kufanya trading, kwa kuweza kujua hizo taarifa. Na pia unaweza ukafanya forex trading kwa kuweza kutumia fundamental analysis. Yote yanawezekana. Au unaweza ukachanganya fundamental analysis pamoja na technical analysis. Okay, hebu tuangalie tena hii Februari 24 saa 4:49. Hapo kuna President Trump speaks. Hasa kwa mtu kama Donald Trump anapoenda kuhutubia, anapokuwa na conference au anapokuwa anaongea labda na viongozi wakubwa wa nchi zingine. Kwa hiyo tegemea kuwa na effect katika dola. Okay, ninaiview hii habari, ukibonyeza unaweka faili kwa mbele. Kwa hiyo ukiview utaona hapo due to old place conflicts with the president of French at the White House in Washington DC. Kwa hiyo kutokana na mkutano ambayo Donald Trump atafanya na rais wa Ufaransa ndani ya White House Kutakuwa kuna effect katika dola. Kwa hiyo lazima dola itakuwa na effect fulani. Kwa hiyo ukiingia katika soko la forex, hiyo effect ndio itajieleza zaidi. Unakuta muda mwingine umefungua order ya kuweza kubuy, lakini kutokana na vitu kama hivyo ambavyo vipo nyuma huvijui, utashangaa tu soko aliendi vile ambavyo wewe uliplan au vile ambavyo wewe unajua kutokana na technical analysis ambayo umeifanya. Ushangaa hii bora trade inaenda kuleta loss, lakini na nimejiridhisha kwa vitu kama vitatu hivi. Kwa hiyo hata kama una trade kwa kutumia technical analysis, ni vyema zaidi ukaingia katika hii website ya forexfactory.com, ukaingia katika upande wa kalenda, ukafanya uchambuzi hapa, ukaangalia, ukikutana na muda ambao umewekewa rangi nyekundu, inamaanisha impact inakuwa ni kubwa sana katika forex. Kwa hiyo unaweza ukakaa pembeni ndani ya huo muda ambao umewekewa alama nyekundu, inamaanisha lazima kutakuwa kuna effect kubwa sana katika currency. Kama ukiangalia hapa Februari 27 ndani ya saa 10:30 kuna event kama mbili hivi kubwa ambazo zipo. Sasa ndani ya huu wakati utashangaa umeplace order, lakini order haiendi vile ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo sometimes kuna vitu ambavyo vipo nyuma. Kwa hiyo fundamental analysis pia ni muhimu sana katika kuweza kufanikiwa katika forex trading. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanashindwa kuelewa forex, au forex ina vitu vingi. Lazima uweze kuwekeza muda kwanza kuweza kufanya uchambuzi wa soko kabla hujaenda kuweza kuplace order yako. In short, hauwezi ukala kitu ambacho hujakifanyia kazi kwenye forex. Lazima kitu kabla hujaplace order uwe umekifanyia kazi masaa yaliyokwisha kupita, la sivyo utakuwa kama unabahatisha. Kwa hiyo unaweza uka create account katika hii Forex Factory, japokuwa haina umuhimu, hata hivi hivi tu unaweza ukaitumia, lakini pia ukitengeneza account inaweza ikakusaidia. Maybe unaweza ukawa unatumiwa taarifa moja kwa moja kwenye email hizo kubwa na kuweza kufanya uchambuzi. Okay, karibu JtraderFx. Pia unaweza ukajiunga na JustMarkets Forex Broker na ukaanza kufanya trading. Ili kujiunga, angalia linki kwenye description. Kuna link yangu hapo, jiunge. Ukishajiunga nitumie screenshot, nitakuwa kwenye group langu la WhatsApp. Pia unaweza ukanicheki kwa mawasiliano yangu haya hapo, namba zangu za WhatsApp zipo hapo. Angalia link kwenye description, jiunge.